We want the best for you and we'll keep on praying for you. Yes. Guys, let's pray. Let's pray. Yes. Father, in the name of Jesus, we do come before you this evening. Thank you very much for the gift of a health that you've given us, Father. Lord, look, there is a big situation that you've been having, but right now as we talk, Father, you've taken care of Frank, and we believe and hope that his blood pressure shall not go up again. We believe in you and we believe in your security, security that comes from above. Not that, God, you're going to give us the journey mercies into the places that you are heading to. People are going to different directions, and we hope that your Holy Spirit has surrounded us. Thank you, Lord, for your favor. Thank you, Lord, for your everything that you've done to us, and we are going to live in you, Father. Thank you, Lord, because of everything that you've done to us. You've done so much unto us, and we cannot tell it all, Father. We worship your name, God. We say thank you. In Jesus' name, we do pray, trusting and believing. Amen. Amen. Amen.
Saseni, saseni, behold how beautiful it is to see Samaritan praying for Frank before akuwe discharged. Of course, I think mimi nikiangalia that even caught Mama Russell au Val by surprise. I don't think she was expecting that. But definitely Frank inaonekana ni mtu amezoea kuomba. Nonetheless, this is the most beautiful thing that we can do. Kuweka our lives before God and to pray that God is going to guide us, is going to direct us, is going to deploy his angelic beings ili waweze kutulinda. By the way, did you guys know that angels are there? They are ministering spirits according to the word of God. They are there to protect us. Na the only way they work is ni wewe kuwatume. Human beings are created beyond ama better. Human beings are created in the image of God. Sisi, we are created in the image of God. Angels were not created in the image of God. And that's why hata ukienda ndani ya Biblia, malaika huwa wanaenda kuuliza Mungu, who is man that you care for him that much? Did you know angels don't know about blood? Because they don't have blood. So and if angels want to understand a lot of things about God, they have to look at the church. They have to look at human beings. Because mtu ameumbwa in the image of God, but angels are created beings. So hawana, they don't have blood, and they were not created in the image of God. So it was so nice to see Samaritan anaombea journey mercies, anaombea of course Frank's health. Mungu aweze kumlinda, kumtunza, aweze kustabilize his blood pressure so that his health can be good. This is most important because if Frank ataweza kuja kujaribu kusalvage ama kuokoa his properties, his monies, whatever he has. Tuliona of course juzi mamake Leslie ama Julie akijaribu kumuhonga Samaritan na 120K wakiwa pale na lawyer Lusaka ambaye we know ni Baba Russell, but she's still denying, Julie is still denying that that is not the case. Na pia yeye lawyer Lusaka ana deny ya kwamba he is not involved and that definitely he is not together with Julie, but we know hizi ni schemes. That's how crooks works. Crooks huwa wanafanya kazi namna hiyo. Katika video za leo zile ambazo Samaritan ameweza ku premiere leo, tumeweza kuona of course Ken lawyer Lusaka na Mama Russell wakiwa pale wanaleteana shida. Mama Russell ana demand original documents. Mama Russell, you also need to be smart kiasi. Surely you do not expect lawyer Lusaka akupatie wewe documents. And he is actually right. For once, hata kama mimi and I know and I see and I find Mr. Lusaka as a crook and definitely a rogue lawyer that is not even supposed to be practicing law. But surely there I stand with him and I agree with him. How do you expect him to just handle you documents, Frank? Na yeye ndiye amekuwa lawyer wa bwana yako. He's been scheming your husband money. Amekuwa akikulia for the last 5 years. Do you just expect the guy to just give you documentation just like that? He was actually very right. You are not his wife legally by makaratasi, Because wewe umeolewa traditionally, which is okay and is recognized by the Kenyan state. But yule mtu ambaye ni legally known by government is Julie, because yeye ndiye ameolewa na makaratasi. So the lawyer there is unfortunately very right, na hawezi kukuhand document hata kama anajua wewe uko na anaelewa wewe uko. He is definitely gonna pretend like he did that he doesn't know you and you are not mentioned anywhere, your name is not anywhere. So by factual, he was actually right. And surely wewe unaweza kuwa naive sana ama mtu ambaye anaonekana sio thumbed kukuja hapo kudemand akupatie wewe original documents. Even if he himself was to do that, I would actually find him a fool, because wewe hakuna pahali honestly umeandikwa, hakuna pahali Frank ashamwambia wewe ni bibi yake. So hata kama huyu Ken Lusaka tunajua yeye ni crook na ni mtu ambaye definitely is all about money and he doesn't think about Frank. Hapo he was actually right. And it's ni ukweli, tuseme ukweli. So wewe, you cannot just turn up from anywhere. Frank has not spoken to Mr. Lusaka about you. He has not even give him any authority to even talk to you. Wewe unakuja unamwambia Frank ako hospitali, hajui amenituma, so hajakupatia anything, hajakupatia hata huyu jamaa anadai hata hajaona wewe picha na picha yake hakujui. So yeah, don't be naive like that. Be smart. Wewe ni mwanamke ambaye unafaa kuwa smart. And hii hata sio lazima ukuwe umeenda shule. You just have to be smart to know there is no way a lawyer would just hand such sensitive document to you just because una threaten ama unamwambia by mdomo mimi ni bibi yake, and yet he knows that definitely bibi yake legit ni Julie. Of course, expect that he's gonna fight, because jamaa anajua his time being lawyer wa Frank imeisha, so he's going to try and throw the last kicks of the dying horse. But wewe kama bibi ya Frank ama Mama Russell ama Val mwenyewe, kuwa a smart woman. Don't just play dumb, because there you did not expect anything to happen. So the best thing that you can do ni, of course, work with your husband and work with Wanjiku, lawyer Wanjiku, and get this documentation in the right ways. You cannot come and start kuambia nani hapo akupatie document which you know he's not going to give you. You are actually even lucky that he actually came with photocopies. Some lawyers is not bound by any words there to bring even copies, because hakuna pahali law inamwambia alete. Yeye ni lazima keep document za Frank safe kama lawyer wa Frank, including his wills and all those things. So, but of course you are right in the essence that wewe ni bibi ya Frank na Frank anakaa na wewe. But personally, and to be honest, it was quite humbling to see you pay 170,000 bill ya Frank leo. The sad part of today's story is to see that Julie was there. Alikuwa amekuja kuleta fracas, and of course tuliona mkijaribu kuunrangle hapo between wewe, Frank and the Samaritan, how Julie got to know that Frank was in that hospital and how she ended up there. Of course that woman is smart, and kama Samaritan vile nilisema in my videos, be very careful with that woman. That woman will do anything. That woman is aware that she's about to lose a lot and that Leslie already atatolewa kwa hiyo will because sio mtoto wa Frank. That is a fact. So do not guys expect Julie to die slowly. Na nikisema hapa kwa kuhusu die, I'm not talking about kufa. I'm talking about to be removed from the wills, to lose properties, to lose money easily. She will fight to death for this. And that's why she's looking for these hospitals where Frank is, because maybe angependa hapo akuje aongee na Frank, aone kama anaweza kumuingiza box tena. You don't know, anaweza kuja hapo apatie Frank nini. Frank bado ni mgonjwa, anaweza kuja hapo amlazimishe. She can do anything. That woman kama alikuja hapo na 120K kujaribu kukubribe, anaweza kuja tu hapo pia kwa hiyo off, hospitali desk. Everybody is not like you, Samaritan. You need to be thinking from that angle. Unafaa kuelewa ya kwamba Julie akikuja hapo na hiyo 120,000, hata maybe 50K, hata 30, apatiani hapo kwa reception, akute hawa watu hapo kwa reception, awaambie, "Hey, mimi shikeni hizi 50,000, I want to go and see my husband Frank." Atoe marriage certificate hapo, things will be very different. Wewe ni mtu ambaye unaogopa Mungu, ni mtu ambaye you definitely know what's going on. Some of those kama, and I'm not talking bad of those reception, I'm just saying, I'm giving an example. Mtu hapo Akikuja akumbuke ako na mashida, hapa ako na bills kwake nyumbani kuko na shida, apatiwe 100,000. Ata maybe atasema, "Hey guys, enda wacha nichukue hii 100,000, hata nikifutwa kazi nifutwe kazi, nitakuwa nimetafuta ingine, but niko na 100,000." Atapatia Julie opportunity ya kwenda kuona Frank, and then things are never gonna be the same again. You guys have to ensure security is tight na huyu Frank. Huyu Frank, we don't want this issue to become a Cohen, Tob Cohen issue. Tob Cohen aliuawa na akawekwa kwa septic tank. Juzi kuna mtoto mwingine mdogo wa 3 years alipatikana kwa septic tank. You know, it's wrong. Can this guy must be protected completely. Of course, hapo Samaritan, ukimalizia hii video umesema umeshagundua ya kwamba Julie ameshakuja kwa hospitali tena. So that woman is not a joke, she's mischievous, she will go to every length. Kama alikupatia wewe 120,000, Samaritan, ndio udrop hii kesi, ndio uachane na hii mambo ya Frank. Guess what he will try to offer other people to try to reach to Frank. Hatujui kwa hiyo bagi yake ako na nini. Anaweza kuwa na all sort of madawa, sumu, nini, kila kitu. So life ya Frank sio haiko vile safe na huyu Julie. So hata wewe Val, definitely lazima ujue sasa kama ni kwako. Kama saizi hapo sijui mkitoka hapo hospitali kama mtakuwa mmeangalia vile security iko, kwa sababu kuna mtu anaweza kuwafuata from far. Watu wako na motorbike, wako na gari, whatever, wanaweza kuwafuata nyuma mpaka waone where you guys mmeenda, waone where Val anaishi. They know Frank is there. So you guys have to be tight and you have to be careful, kwa sababu definitely Julie and Lusaka wanatafuta Frank kwa udi na uvumba, na watahakikisha watampata so that waweze kusecure what they already have or what they have schemed, because what they do not want is to have Wanjiku as a lawyer, because already Wanjiku wameona Wanjiku is a no nonsense lawyer na ni lawyer ambaye hata compromise. So atawapeleka kule kotini and definitely they are about to lose, and they are not going to allow that to happen easily. They will fight. So hapa hii sio mchezo. Frank must be protected kwa udi na uvumba pia, otherwise his life is not very safe wakiwa na Julie na wakiwa na huyu Mr. Lusaka. Kwa Val saizi inaonekana Val is acting like bibi ambaye ako na kila kitu. However, mimi sijui kama anafanya hivi kwa sababu definitely sasa nataka kuegemea pande wa Frank so that when Frank then is healed, hizi pesa zote atarudi, ama mali ya Frank sasa ni yeye ndiye atakuwa nayo. I don't know. We cannot clearly say we trust Val 100%. Kwa hivyo bado mimi hata hii huyu Val bado hata yeye bado niko na wasiwasi kidogo. Is she doing this genuinely out of love or is she having best interest of Russell na yeye peke yake pia katika mali ya Frank? Because kama of course wakati ulimuona pale wakiwa na Wanjiku, she brought back the issue of Russell being put on the will like as if Frank is dying. Anataka mali ya Frank pia Russell akuwe hapo na yeye akuwe hapo. So does she have 100% best interest of Frank as a husband, or is she seeing Frank as an opportunity to also acquire wealth? This is a question that nobody can answer apart from Julie, no, apart from Val. Na tulisema the only way ya kuweza kufanya hivi ni kujaribu kuangalia kama tungejua ukweli kama huyu mwanamke anampenda Frank deep down. And the only way we could have known that is to try and sanitize her. But of course, I suppose Mr. Samaritan alishindwa vile anaweza kumsanitize. I think for now, if you ask me, this is going too far. So I do not think it will be in the best interest right now ya Val kuanza kuambiwa kuwe sanitize. Otherwise, unless Samaritan was to use an anti-delete that can have messages for 3 months, definitely Val is not a stupid woman. Hata kama tunasema ya aonekani kama ni thumbed, she's not stupid. She will have removed and deleted a lot of messages. Most probably she would have even deleted her WhatsApp and put it back again, kama huko ndiko alikuwa na chat na wanaume ama kama na watu wengine, ama kama alikuwa anafanya deals, ama kama yeye mwenyewe amekuwa akiongea na watu wengine. Definitely Frank amekuwa hospitali for most of the time, so we don't know what she's been doing when Frank has been in hospital, because hakuna mtu ameona Russell, hakuna mtu amejua Russell ako na miaka ngapi, kama Russell anaweza kusema kitu. So of course Russell ni mtoto, we cannot bring him kwa mtandao na nini na nini. So we do not exactly know fully huyu Val yeye ni nani. Where is Val's family? Familia ya Val, mama yake, baba yake, siblings zake. Where are friends ya Val? Who can come and tell us who Val is? Because we still do not know who this Val is, and we need to actually know exactly who she is.
Ili tujue ukweli pale huko, kama huyu mwanamke seriously ako ndani ya mahusiano just for the sake of kupata mali ama kuhakikisha she secures what is his, ama ni kweli genuinely anampenda Frank na bwana yake amerejea katika their life. It's critical tujue, otherwise people may be thinking, oh, Mr. Lusaka na Julie ndio wanataka Frank aondoke, but we don't know. Even Val, hata kama saizi anaonekana ni bibi mzuri, analipa hizi bill, amelipa 172K kwa hospitali, she's been to the hospitals, amelipa zile zingine za madawa nini nini. We don't know, she could be doing that kwa sababu ako na agenda, but that is not what our wish or prayer would be. Tunaomba ya kwamba yeye ni genuine na ako sawa, na definitely we pray that Frank is safe at her place and we pray for protection. The prayer for Dr. Samaritan, tunasimama na hayo maombi, tunakubaliana nayo. We say God authenticate that prayer Dr. Samaritan, Director Samaritan ameomba, and we pray that the heavens may hear. We pray for Frank security. Tunaombea watoto wake, kama Raso ni mtoto wake tunamwombea. We know Leslie is not his child, so we are praying for the mother even as she jets from South Africa. Delay has been there, but we pray that a family member, blood family member may come. We are praying for Dr. Director Samaritan aendelee kupatiwa neema na Mungu on how to support this man, but also to secure his properties na over through the support ya Wanjiku, Val, na also working with Mr. Lusaka na huyu Julie. Apart from that, watu wa Mungu, God bless you so much. Asanteni sana, endeleeni kuombea hii familia zaidi ya yote Frank, even for his health. God bless you so much. Please msisahau kusubscribe. We are on the road to 20,000 strong safeguarding family around the world. Tafadhali share this message, tia like yako, tell us what you think about kazi ya Director Samaritan. Sisi safeguarding tunajua amefanya kazi mzuri sana. Tell us about what you think about Frank, Julie, Lusaka and Val.